Chapter ya 10, tunapomaliza chapter ya 13 leo, siku ya leo chapter ya 13. Kama mnakumbuka kwamba this is our third week in a row tumekuwa tukijifunza chapter ya 13, imekuwa ndefu kidogo, ilikuwa ina kama mistari 52.
Mm.
Kwa hiyo leo tutaongelea mstari wa 42, mistari 10, 42 mpaka 52. Just a recap. Nisingependa kuongea sana, ninatamani kwamba watu waende kwenye YouTube wakasikilize na wakujifunze. Chapter moja tuligawa katika chapter tatu, 1 mpaka 12 ilikuwa wiki ya kwanza ambayo tuliona Paulo na Barnabas wanatengwa na Roho Mtakatifu, wanaanza kutuma ile kazi. Wiki iliyopita chapter 13 na 41 kulikuwa na ile sermon in a synagogue, wakati walikuwa katika sinagogi, wakati wanaongelea ile sermon ndefu sana, ile mahubiri kuhusu Yesu, wakiwa wanafundisha kuhusu kilichotokea mpaka Yesu alipokuja kuchukuliwa akafaa akaenda mbinguni. Na pia sasa wiki hii ya leo tunakuja kuongelea nao kuhusu jinsi ya mapokeo ya lile neno ambalo walikuwa wamelitoa katika sinagogi, walilipokea vipi? Je, walilikubali au walilikataa? Kwa hiyo karibuni, tutajifunza kuanzia mstari wa 42 na 52 kama nilivyosema. Basi naomba nikaribishe wifi uendelee. Nimetenga katika maeneo mawili. Ya kwanza ni verses 42 mpaka 47, alafu tutamalizia 48 mpaka 52. Basi karibu wifi uanze kusoma.
Amen. Nitasoma kama ilivyoandikwa. Na walipokuwa wakitoka, wakawasihi wawaambie maneno haya Sabato ya pili. Sinagogi ilipofumukana, Wayahudi na waongofu wataua wengi wakawafuata Paulo na Barnaba, ambao wakisema nao wakawatia moyo kudumu katika neema ya Mungu. Hata Sabato ya pili watu wengi karibu mji wote wakakusanyika walisikie neno la Mungu. Bali Wayahudi walipowaona makutano wakajaa wivu, wakayakanusha maneno yaliyonenwa na Paulo, wakibisha na kutukana. Paulo na Barnaba wakanena kwa ushujaa wakasema, ilikuwa lazima neno la Mungu linene kwenu kwanza, lakini kwa kuwa mnalisukumia mbali na kujiona ninyi wenyewe kuwa hamkustahili uzima wa milele, angalieni, twawageukia mataifa. Kwa sababu ndivyo tulivyoamriwa na Bwana, nimekuweka uwe nuru ya mataifa, upate kuwa wokovu hata mwisho wa dunia. Amen. Hilo ndio neno la Bwana.
Amen.
Amen.
Basi kama ilivyo kawaida yetu, ambaye ana point, naomba please tunyoshe mikono tuendelee. Karibu dada Kanana.
Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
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 Nashukuru kwa neno hili. Hili neno nadhani is clear, tunaambiwa issue ya wivu. Tunaambiwa kwamba hawa watu waliona wivu. Tukiangalia makanisa mengi sasa hivi kuna hii issue ya wivu, yaani mtu anaona Mungu anatenda jambo sehemu fulani, anakuwa anakasirika, anataka na yeye labda awe zaidi ya yule mtu. Hii ndio inasababisha sana tunashindwa kweli kufanikisha yale makusudi ya Mungu. Makanisa mengi unaona jambo hili unaliona kama ni dogo, lakini ni kubwa, kwa sababu uwezo wa watu kuweza kuendelea unadidimizwa. Nakumbuka makanisa mengi especially huku West, tunaona kabisa kwamba mtu anaona hata sehemu zote kwa kweli jambo la wivu limekuwa ni tatizo kubwa na changamoto kubwa kwa makanisa mengi, kwa kuwa watumishi wengi wa Mungu wanaona kwa nini yule anafanya zaidi ya mimi, badala ya kusupport ile kazi wanaona sasa ni wakati wa kuanza kuweka utengamano ambao ndio unasababisha sasa, ndio hiyo issue tuliombea leo, upendo. Upendo unakosekana ni kwa sababu kuna wivu unaoendelea. Sasa wengi, pole najirudia rudia, lakini yani issue hapa naiona kubwa ni issue ya wivu ambayo imeongelewa. Hawa wameona wivu, wanaanza sasa kugombana, hawataki wenzao wasikike, hawataki isikike. Yani, unashangazwa kwa nini mwanadamu anakuwa namna hii, kwa sababu neno ni lile lile la kumtukuza Mungu, lakini wao wanataka wao waonekane kwanza. Ndio ile ile issue ya pride inaingia ndani kwamba kwa nini sisi, yani watu wanataka wao ndio waonekane zaidi. Samahani nimejirudia rudia, lakini issue kubwa nayoongelea hapa ni kuna wivu, na huu wivu unaharibu makanisa mengi sasa hivi na watumishi wengi. Mungu anakuwa amembariki mtu, Lakini sasa yule mtu kwa sababu anaona wenzake wanafanya zaidi, anataka na yeye afanye zaidi au afanye vile ambavyo yeye Mungu hajampangia. Bwana Yesu asifiwe. Nitaishia hapo.
Amen. Amen. Asante Dakanana. Kuna mwingine? Basi kwa mimi nitaongezea hapo alipoongea dada Kanana kwamba sio makanisani tu, inaweza kuwa hata kwenye kipindi au kwenye platform kama hii tulionayo. Umeona, kwa sababu kuna vitu vingine ambavyo unaweza ukakuta kwamba Mungu anagawa yeye mwenyewe, eh? Kwa hiyo inaweza ikawa kitu cha kawaida kabisa ambacho kwamba labda mimi naona anavyofundisha huyu na mimi nataka nifundishe kama yule. Nia inaweza ikawa sio mbaya, lakini shetani huwa anaingia kutaka kuiharibu. Na mimi hapa nawaona hawa waliokuwa wanawakatalia ni ilikuwa ni shetani amewaingia, na ndio maana ukisoma mstari wa 40 na ngapi, 46 unasema Paulo na Barnaba wakanena kwa ushujaa. Kwa hiyo tunapoendelea kunena kwa ushujaa na kuendelea kufanya kile ambacho Mungu ametaka tukifanye, basi tunaendelea vizuri. Lakini ukiona huo mstari unasema kwamba wakawaambia kwamba ndio maana mmenyang'anywa, wamepewa mataifa. Kwa hiyo inatokea kwamba mara nyingine unaweza ukakuta hata kwenye platform kama hiki, labda ulikuwa mtu ambaye unaweza kufundisha au ulikuwa ni mtu ambaye unaweza kuongoza, kwa moderator, lakini shetani tu akaanza aidha kukutisha, we huwezi kufanya kama yule au yule, kwa nini nini. Kwa hiyo unaweza ukakuta hata mbali na kusema kwamba ukashindwa kufanya nini, ukakuta unaongea vibaya. Kwa hiyo tujiangalie kwamba kwa sisi ni kitu gani ambacho tunaweza tukaona mtu anafanya kazi ya Mungu tusisikie vizuri, tukaongea in a bad way,
Yes, Lord.
tukaiongelea kwa negative ambayo tukamkosea Roho Mtakatifu. As a result, Roho Mtakatifu akatoka akatuacha au akaenda mbali, tukakuta tunajihudumia wenyewe. Kwa Mungu atusaidie sana kwa hilo. Sijui kama kuna mwingine kabla sijamkaribisha mwalimu aendelee.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Karibu.
Mimi naongezea tu huo huo wivu katika biashara zetu, ndo kuna mambo ya wivu sana. Sijui kwa wengine, lakini unaona mwenzako ameanza biashara, eti wewe unakuwa na wivu kwa sababu mwenzako amepata, alafu anyway, sitaki kutumia hilo neno sana, unafanyia mambo mabaya, alafu yeye anakuwa down. Why? Why do that? You not do that. Anyway, kikubwa hapa ni kuombeana kama tulivyoambiwa, kama aliye mtumishi wa Mungu aliyepita alisema tuombee upendo. Basi nitaishia hapo,
Amen.
Amen.
nitaishia tu hapo. Upendo ndio uzidi kama Yesu alivyokuja duniani, Mungu aliamua akamtoa mwanawake wa pekee, lakini sisi hata tunashindwa kuwa na upendo. Upendo ndio kitu kikubwa, alisema mpende jirani yako kama nafsi yako, lakini upendo unakuwa mdogo sana.
Amen. Hallelujah.
Lakini tuendelee kumshukuru Mungu na kumwomba ili upendo uzidi, especially tunapoanza mwaka mwingine huu hatujamaliza, lakini Mungu anatusaidia tunamaliza.
Amen. Amen.
Tunapoanza upendo uzidi. Amen.
Amen. Ubarikiwe sana Sister Lea.
Amen. Wewe pia.
Basi karibu Wifi endelee.
Amina. Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mbarikiwe kwa kuchangia. Wakati naandaa leo hili somo nilikuwa nimeliandaa muda, lakini leo asubuhi wakati na tafakari nikawa na some notes ambazo nilikuwa naziandika, so nitajaribu kuzisoma hizo kabla sijaenda kule. Ukisoma mstari wa pili na wa kwanza na wa pili, as in 42 na 43, unasema na walipokuwa wakitoka, hili ilikuwa ni baada ya kuhubiri, mahubiri marefu sana. Anasema wakawasihi wawaambie maneno hayo sabato ya pili. Unaona kiu ya neno la Mungu pale kwamba unajua ukishasikia you want to hear more and more and more. Nakumbuka napenda sana story ya Maria Magdalena ambaye aliambia amechagua fungu jema. Baada ya kujua akawa kila siku anapenda kusikia na kujifunza na kujifunza. Na unaona mstari wa 43 unasema sinagogi ilipofumukana, ina maana ilivyokuwa imejazana kwa sababu ya watu wenye kiu ya kusikia. Anasema kuwa kuna Wayahudi na waongofu na wataua wengi. Nitamani hili mngelipick, tumekuwa tukiliongelea, this is the third week in a row. Unaona bado Paulo, Luke ndo aliandika kitabu cha Matendo. Anasema Wayahudi na waongofu wataua wengi. Kwa nini wanatengwa watu wawili? Kunakuwa na Wayahudi na waongofu wataua wengi. Sitaki kurudia tena sababu tuliongelea sana hili for the past 2 weeks. Wakawafuata Paulo na Barnaba wakisema nao, wakawatia moyo kudumu katika neema.
Ya Mungu. Sasa nikawa na tafakari kuhusu kutiana moyo, especially katika jamii ya waaminio. Ni vizuri sana kutiana moyo, maana hawa watu walikuwa wengi, walikuwa wataua wengi, lakini walikuwa ndo wanamsikia Kristo wengi. Ingawaje tangu mstari wa 11 tumeona kwamba alivyokuwa ameenda Barnaba Antiokia, aliwaona wengi walikuwa wanamjua Kristo, lakini akazidi kuwatia moyo. Remember tulivyosoma kule nyuma, alitumwa kwenda Antiokia baada ya kusikia kwamba kuna watu wa same faith kama wao, lakini unaona hapa kwamba wanawatia moyo kudumu katika neema ya Mungu, kudumu katika neema ya Mungu. Kama una Biblia yako unaweza ukapigia mstari kudumu katika neema ya Mungu. Ni vizuri sana kutiana moyo, especially kwa wale watu ambao wanaanza kumjua Kristo. Sasa nilikuwa nimeandika kwa Kiingereza hapa, continuing in grace is as important as beginning in grace. You will begin in grace, but it is important ung'ang'anie ile neema. Biblia inasema katika Yohana wa kwanza 16, kutokana na ukamilifu wake Kristo, sisi sote tumepokea neema juu ya neema. Hajasema tu tumepokea neema, tumepokea neema juu ya neema. Ina maana kwamba lazima kiwango chetu cha neema kiongezeke kila siku, neema juu ya neema. Kuna sehemu anasema imani kwenda imani, kutoka imani kwenda imani. Ina maana kwamba kuna viwango ambavyo tunatakiwa tuende, na ndio maana unaona hapa walikuwa wanawatia moyo. Nikasema we must never leave it as the basic principle of our relationship with God. It cannot just be mimi nimeokoka alafu umeokoka alafu bado hapana. Lazima mimi nitiwe moyo, lazima ni ndio maana anasema kukulia wokovu. Lazima nikulie wokovu, lazima nikae kwenye kanisa ambalo linafundisha Kristo ili na mimi niweze neema yangu, kiwango changu kiweze kukua, ili niweze kumchukua mwingine nimtie naye moyo afike level ile ambayo mwingine amefika. Nikaandika hapa kwamba far too many only think of grace as the introduction to the Christian life, but God wants grace to remain as the foundation for our life with him. Unaona, kwa ni lazima, ni lazima. Na pia nimeongelea wivu. Mstari wa 44 hapo inaongelea wivu. Nimesema hapa envy creates opposition. The word of God as a way of attracting people. Lakini pale ambako Mungu neno lake linavutia watu, na pia huwa linavutia sana opposition. Na hata baraka za Bwana huwa zinavutia wema na zinavutia wabaya pia. Na pia nikaandika hapa kwamba watu wengi, kwamba kondoo wangu husikia neno, husikia sauti yangu hata wakiwa nje. Tunaona hapa mstari wa 43 kwamba kanisa lilifumuka, lilijazana na watu Wayahudi na waongofu na wataua wengi wakawafuata Paulo. Ni watu ambao walikuwa nje, lakini walisikia sauti kama neno linavyosema, kondoo wangu huisikia sauti yangu hata wakiwa nje huwa wanaisikia. Na pia nikasema, katika makanisa, katika huduma, hatuwezi wote kuwa popular to the same degree. Lazima tuweze kuheshimu, na ndio maana Mungu, niliweka mfano hapa wa First Corinthians 1:2 wakati najifunza leo asubuhi. Roho Mtakatifu akanipa ule mstari wa Korinto wa kwanza, mlango wa kwanza mstari wa pili, kwamba aliwaweka wengine kuwa mitume, wengine wa manabii, wengine wachungaji, wengine walimu, kuna watenda miujiza, kuna uponyaji etc. Hatuwezi kuwa tuna operate wote katika same wavelength au same degree. Kwa hiyo ni lazima tujifunze kwamba kuheshimu karama tofauti tofauti. Kuna mwingine atakuwa ni mwalimu, kuna mwingine atakuwa na unabii, kuna mwingine atakuwa na karama ya lugha, mwingine atakuwa na ya kutafsiri. Kwa hiyo inapofika mahali tukiweza kuvalue na kuheshimu, kama Paulo alivyosema, wewe unapanda mimi ninavuna, wewe unapanda mimi ninavuna, mwingine anafanya, lakini mkuzaji ni Yesu. Mkuzaji ni Yesu. Kwa hiyo unapokuwa unajua hivyo, kutakuwa hakuna wivu kwenye kila kitu. Unajua kwamba kila mtu amebarikiwa kwa kiwango chake na Mungu sio mchoyo wa baraka. And therefore I said we cannot be all popular to the same degree, but we can all serve and please God to the same degree in Christ Jesus. Nikasema kama viungo vya mwili vinavyohitajiana ndivyo ilivyo kwa mwili wa Kristo. Vile unavyodhani ni vidogo ndivyo vyenye thamani ya kujenga mwili wa Kristo. Kwa hiyo hakuna sababu ya kuoneana wivu. Unaona kama hapa Wayahudi walikuwa tayari wameshasimama na doktrini yao ya Torati. Kwa hiyo hawakutaka kabisa kusikia kama kuna mwingine anaweza kaja akachallenge au kuamini kwamba Kristo ambaye bado wanamsubiri kwamba alishakuja. Na ndipo roho wa wivu inapokuja. Nikasema hapa hata kama unalifahamu neno, Unalifahamu neno sana au una experience sana au umeokoka miaka 30 nyuma, tumekuja wengine tumeokoka juzi, create time to listen. Msikilize kila mtu kwa sababu huwezi kujua utachomokea wapi. Nikasema maana huwezi jua hapo ndipo pa kuchomokea. And more still, do not discourage others believers. Usidiscourage other believers kama ambavyo tumekuja kuona huku.
Don't discourage other believers just because you don't believe in a certain doctrine. Zamani wakati tunakuwa, mimi baba yangu alikuwa Mkatoliki, mama yangu alikuwa Mluteri, lakini baadaye tuliingia kwenye Lutheran kwa ajili ya mama. Lakini najua kwamba Wakatoliki ambavyo walipo, najua pia Waluteri. Na sasa hivi nasali Assemblies of God. Ninaelewa pia. Nimekuwa nikisema sana kwamba sasa hivi Protestants, katika makanisa ya Protestants wokovu umeingia nguvu sana. Wakatoliki ndugu zangu ambao ni baba zangu huko waliko, mimi kwetu kuna mama padri, kuna mafadha, babu yangu alikuwa ni katekista Wakatoliki kabisa, kwa hiyo ninaelewa, ambao walikuwa wamemshika sana Mungu. Lakini kuna baadhi ya wale Wakatoliki ambao walikuwa hawaamini kabisa kwenye wokovu. Kwa hiyo basi likawapita. Sasa hivi unajua kwamba kuna charismatic ambao wameinuka sana, na mimi huwa nakaa nawasikiliza, wana neno la ajabu sana, wanafundisha mno, wanafundisha. Kwa hiyo kuna wale ambao utakuta kwamba bado wana believe kama kina wale Wayahudi, wanapinga kwa sababu tu wameamini doctrine fulani. Na pia kuna huku nako sasa hivi Assemblies of God ambako wameinuka sasa hivi, wanasema wanataka miaka 13 ya uamsho, tunamtaka Bwana na nguvu zake. Baada ya kuona kwamba walifikiri wao wameshafika, makanisa yanainuka. Kwa hiyo unakuta sasa hivi wameanzisha Morning Glory, wameanzisha nini, kwa hiyo wanamtaka Bwana na nguvu zake. And this is how it should be. Ushindani ambao unajenga na kuwavuta watu kwa Kristo na sio wa kuonea wivu, kama anavyosema mstari wa 45 kwamba Wayahudi walipoona makutano wakajaa wivu. Sasa ukijaa wivu, wivu wako huo wivu mzuri wa kuleta watu, lakini anasema wakayakanusha maneno yaliyonenwa na Paulo, wakibisha na kutukana. Na ndivyo vinavyotokea sasa hivi. Unaona kama mimi Mungu wangu wa Assemblies ndio Mungu, Mungu wa VBV ndio Mungu, Mungu wa Katoliki sio Mungu, Mungu sijui wa Lutheran ndio Mungu, au Mungu wa fulani, Mungu wa fulani. Hapana, hapana, haipaswi kuwa hivyo. Unapoona kwamba watu wanakwenda kule, jaribu kujifunza na wewe, uchukue kitu kizuri kile chema, ujifunze katika hivyo. Ndipo tutakapoona kwamba, tutakapotambua kwamba wote tunaujenga mwili wa Kristo. Nikasema hapa, some people end up rejecting Jesus Christ because of the way he changes our relationship with other people. Nikawa nimeandika story ya Rahabu hapa. Watu mpaka leo, mpaka Biblia inasema Rahabu kahaba, lakini yuko mbinguni mwenzetu na Bwana Yesu kapitia katika uzao wake, lakini bado tumebaki kuita kahaba, kahaba, kahaba. Unabaki na doctrine yako ya kahaba, lakini mwenzako ameshasonga mbele. Unaona, lazima tufikirie ni kwamba tusibaki na I don't know, let's not be static if that's the right word. Tusikae yani kung'ang'ania kile kile. Let's be open-minded kujifunza, because by learning that's where you grow as well. Nikasema others will rather hold on to their bitterness and animosity towards others than turn to Jesus and be reconciled. Kwa hiyo nikasema Mungu hakaririwi. Nakumbuka juzi mimi nilikuwa na nitatoa tu ushuhuda, nilikuwa naongea na Sister Vicky leo asubuhi. Kama unajua Mungu hakaririwi. Huwezi kumkariri Mungu kwa sababu Mungu alikujibu jana hivi, basi ukafikiri kwamba Mungu wangu, Mungu wa kusoma maombi labda ya kukariri, au Mungu wangu kwamba nikinena tu kwa lugha na kujibu. No, Mungu hakaririwi. Mungu njia zake anasema sio za kwake wala mawazo yetu sio ya kwake. Kwa hiyo ukishajua hilo, utampangia Mungu. You cannot box God, and that's how he should do. Yani kwa hiyo you cannot challenge people. Mimi niliamka huwa nakuaga na morning glory saa 10 mpaka 12 alafu naenda kazini. So nilikuwa nimekaa, I was really sad and my friend akapick Jackie, wewe tunaomba naye asubuhi, akasema Diana, mbona uko sad? Nikasikutaka kumwambia, nikamwambia tu it's okay. So Monday I was sad, Tuesday, Wednesday. And then Jumatano hiyo Mungu akaniambia, Roho Mtakatifu akaniambia, hebu fungua book of nani, Ezekiel 1. Nikamwambia Jackie, let's open Ezekiel. So we were worshiping, tuko kwenye simu, mimi niko kwangu prayer room, yeye yuko kwake. So tukaanza kuna nili, and then Mungu akajifunua kwa namna ya ajabu sana. Maki nilijua tu kwamba tuta worship, lakini nilivyojiachilia ni just I released myself to his presence. Nilipewa kicheko, nilikuwa namsimulia Sister Vicky. Nilicheka for almost 40 minutes. Nilikuwa nacheka, nacheka mpaka mbavu zinauma, yani nacheka, nacheka. Yani inakuja wapi? Ilikuwa inatokea from my inner being, yani kicheko cha ajabu. And then I realized kwamba nilijiachilia, Mungu akanipa kicheko, akaondoa lile vazi la huzuni. And that's how God works. The way you na the way, yani the way ambavyo nilijiachilia ndivyo Mungu alivyo. Kwa hiyo unaposikia kuna mafundisho, unapoona kwamba yani kwamba unaona kwamba wewe haendi kwenye nani yako, iache, mwachie mwenzako ambaye unaona anajifunza. But you don't have to be there to judge. No, our job is to pray for them and not to judge. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimetumia muda mwingi kufanya hivi kwa sababu nimeona kwamba it was necessary hivi vitu ambavyo Mungu amesema na mimi asubuhi ya leo.
So kwa sababu mengi nimeshaongea, nitaongea ambavyo nimekuwa nilivyoandika the past 3 weeks. Anasema Wayahudi walipokuwa wakitoka wakawasihi wawaambie maneno yao wa Sabato ya pili. Nikasema Wayahudi hawa ni kama Wakristo wengi wa leo katika madhehebu mbalimbali, wana nguvu ya kichwa. Ni ngumu sana kuifahamu kweli kama unatawaliwa na madhehebu badala ya neno la Mungu. Nadhani nimeongea hivi vitu nilivyoandika 3 weeks ago. Wakati watu wa mataifa walikuwa na shauku ya kuifahamu kweli, alikuja kwake, lakini walio wake hawakumpokea, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, na ndio wale waliaminio jina lake. Matendo 13:43 inasema sinagogi ilipofumukana, oh sorry, ilivyojaa watu na waongofu na watu wengi wakawatafuta, wakawafuata Paulo na Barnaba. Nikasema kuna umuhimu wa kupeana moyo kwa wale especially wale wa jamii, wale walio wachanga wa kiroho, na nikasema dumuni katika neema ya Mungu, wale ambao wameokolewa kweli huvumilia na kuthibitisha kweli kwa wokovu wao. Let me just move this, naona inanisumbua isiwakwaze. Nikasema kwamba wale ambao wameokolewa kweli huvumilia na kuthibitisha kweli ya wokovu wao na kuendelea katika neema ya Mungu. Nikaquote pale Kolosai wa kwanza 21 mpaka 23. Na ninyi mliokuwa hapo kwanza mmetengwa, tena adui katika nia zenu na kwa matendo yenu mabaya, amewapatanisha sasa na ile kweli yake katika mwili na nyama yake kwa kufa kwake, ili awalete ninyi mbele zake watakatifu wasio na mawaa wala lawama, mkidumu tu katika ile amani, hali mmewekwa juu ya misingi, mkawa imara, msipogeuza na kuliacha tumaini la Injili mlioisikia habari zake, iliyohubiriwa kwa viumbe vyote vilivyo chini ya mbingu, ambayo mimi Paulo nilikuwa mhudumu kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikimalizia mstari wa 44 mpaka 46, anasema hata Sabato iliyofuata mji wote ulikusanyika, watu wakawa na kiu. Nikasema tunaona wivu wa kidini wa madhehebu badala ya kuona wanapoteza waumini wao. Ndio nikawapa ule mstari, mimi nilipanda, Apolo akatia maji, bali mwenye kukuza ni Mungu. Hivyo apandaye si kitu wala atiaye maji, bali Mungu akuzaye. Basi yeye apandaye na yeye atiaye maji ni wamoja, lakini kila mtu atapata thawabu yake mwenyewe kulingana na taabu yake mwenyewe. Maana sisi tu wafanya kazi pamoja na Mungu. Mungu atusaidie kutambua hilo. Sisi tu wafanya kazi pamoja na Mungu, na nini ni shamba la Mungu, ni jengo la Mungu. Na mstari wa 46 anasema wakanena kwa ushujaa Paulo na Barnaba, kama alivyosema Wifi Joyce. Nikasema wokovu ulikuja kwa Wayahudi kwanza. Unapokuwa unakutana na hivi vitu, anasema kwamba Paulo na Barnaba wakanena kwa ushujaa wakasema, ilikuwa lazima neno la Mungu linenwe kwenu kwanza, lakini kwa kuwa mnalisukumia mbali na kujiona ninyi wenyewe kuwa mkustahili uzima wa milele, angalieni tuwageukia mataifa. Wakati nasoma asubuhi leo, Roho Mtakatifu alikuwa ananisemesha kitu, nikaandika hapa, nikasema even when you move to the Gentiles. Unaona hapa Paulo anasema kwamba baada ya kuwahubiria kwanza Wayahudi wakaenda kwa mataifa. Roho Mtakatifu alikuwa ananisemesha kitu, nikaandika when you want to tell others about Jesus, begin with your own group. Anza na wale wa nyumbani kwako kwanza, anza na ile group la kwako. But if they reject it, nikasema don't stop telling others who will listen. Nikaandika Warumi 1:16 kwamba sionei haya Injili kwa sababu ni uwezo wa Mungu uletao wokovu kwake yaaminie, kwa Myahudi kwanza, kwa Myahudi kwanza and then Myunani ambaye ni mataifa. Nikasema even when you move to the Gentiles, ukienda kwa wengine, do not forget to pray for your own, like Paulo alivyosema. Ukisoma ingawaje tunaambiwa hapa Paulo alienda kwa mataifa, ukisoma katika Warumi 10:1 Paulo alikuwa anaumia sana kwa ajili ya Wayahudi. Akawa anasema ndugu zangu, nitakayo sana moyoni mwangu na dua yangu nimwombayo Mungu ni kwa ajili yao ili waokolewe. Kwa hiyo hata kama unasema kwamba unawaambia watu wa nyumbani kwako, wa ndugu zako wanapokuwa unawaambia, lakini hawalioni tumaini la mwito wako, kama Efeso 1:17, usiwache kuwaombea, usiwache kuwaombea kwa sababu Mungu hapendi mtu yoyote apotee, na anasema hakawii kuitimiza ahadi, lakini hapendi mtu yoyote apotee. Kwa hiyo spend more time to pursue those with more open hearts, but while praying for the hardened one as well. Kwa hiyo tusiache kuwaombea hata wale wa kwetu, even though kuna saa ingine wanaweza kuwa wagumu, lakini let us pray for them. Ni raha sana kama tutaenda mbinguni tukawakuta na ndugu zetu na wale ambao walikuwa ni wabishi, lakini unawakuta wako kule. Mstari wa 47, kwa sababu ndivyo tulivyoambiwa na Bwana, nimekuweka uwe nuru ya mataifa, upate kuwa wokovu hata miisho ya dunia. Mwanzo, hii ilikuwa ni mwanzo wa safari ya Paulo anaposema kwamba nimekuweka nuru ya mataifa. Ingawa alikuwa mfarisayo na kulikuwa kuna ugumu wa kuipeleka injili kwa mataifa, lakini alikaza mwendo na kile ambacho Mungu alimtuma. Nikaweka pale quote kwamba ukiamini na kutii utakula mema ya nchi. Tunaona ambavyo kila mahali ambako Paulo alikuwa anaenda, ambapo amepewa kibali na Mungu, alikuwa anapokelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi naomba tuingie Tuingie session yetu ya pili ambako tutasoma mstari wa 48 mpaka 52. Karibu Wifi.
Amen. Nitasoma kama ilivyoandikwa. Mataifa waliposikia hayo wakafurahi, wakalitukuza neno la Bwana, nao walikuwa wamekusudiwa uzima wa milele wakaamini. Neno la Bwana likaenea katika nchi ile yote. Lakini Wayahudi wakawachochea wanawake watauwa wenye cheo na wakuu wa mji, wakawataharakisha watu wawaudhi Paulo na Barnaba, wakawatoa katika mipaka yao, nao wakawakung'utia mavumbi ya miguu yao, wakaenda Ikonio. Lakini wanafunzi walijaa furaha na Roho Mtakatifu. Karibuni, karibuni kuchangia. Basi Wifi, naomba nikukaribishe wewe uendelee na Mungu akubariki.
Wow. Amina, amina. Basi kama alivyosoma moderator Wifi kwamba mataifa waliposikia wakafurahi wakalitukuza neno la Bwana, nao waliokuwa wamekusudiwa uzima wa milele wakaamini. So wakati nasoma leo asubuhi, I was just, I spent time with God. Mara nyingi nikiwa kama na kipindi huwa natafuta muda sana na Mungu nimsikie anasema nini. Nikavutiwa na hili neno kwamba mataifa waliposikia wakafurahi wakalitukuza neno la Bwana. Lakini katika mataifa hao, katika mstari wa B anasema nao waliokuwa wamekusudiwa uzima wa milele. Nikatetemeka sana niliposikia lile neno kwamba waliokuwa wamekusudiwa uzima wa milele. Kumbe uzima wa milele sio wa kila mtu. Kuna wale ambao walikuwa wamekusudiwa uzima wa milele. Sasa nilipokuwa nasoma nikaliandika hapa kwenye my diary, nikawa natafuta reference, nikapata Matendo 11:18 pia na Romans 8:29. Nitasoma Matendo 11:18. Anasema waliposikia maneno haya wakanyamaza, wakamtukuza Mungu wakisema, basi Mungu amewajalia hata mataifa nao toba iletayo uzima. Now again I'm coming back kusema hichi kitu. Unajua Mungu how he boxed. Mungu yule ambaye unamfikiria kwamba sio, yamkini inawezekana yeye amekusudiwa kwenda kwenye uzima wa milele. Tunaona mataifa walisikia neno lilipelekwa kwa Wayahudi kwanza before Wayunani, lakini Wayahudi walilikataa. Lakini kumbe Mungu alikuwa na mpango kwa ajili ya mataifa. Lakini kuna Wayahudi mpaka leo wanaamini kwamba Wayunani hawastahili, na ndio kinachotokea sasa hizi katika mwili wa Kristo, the body of Christ. Mimi najiona mkono, naona mguu haufai kwa sababu mguu unaingia chooni, mimi mkono ninanawa. Mimi najiona kichwa, naona kiwiliwili hakifai. Lakini kuna wale ambao Mungu amewakusudia. So it really helps na inasaidia kwamba tunapokuwa open minded. Na ndio maana unakuta katika mikutano wanaokuja kuokolewa ni wale ambao unakuta kwamba wale watoto wa Hajiri. Nadhani mnanielewa, watoto wa Hajiri ndio unakuta kwamba watu wanakuwa na moyo mweupe, wanapokea uponyaji zaidi kuliko hata sisi ambao quote unquote, sisi ambao tunajiona kwamba ni Wakristo. Kwa nini? Kwa sababu wanakuwa na mioyo ya kupokea, na unakuta Mungu amewakusudia wale kama mwivi mtini kupokea ule uzima wa milele. Ukisoma pia Warumi 8:29 inasema, maana aliyowajua tangu asili. Let me just break my diary kwenye mwanga. Maana aliyowajua tangu asili, aliwachagua tangu asili ili wafananishwe na mfano wa mwana wake, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Aliyowajua tangu asili. Neno la Mungu linasema kwamba alitubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho. Nakumbuka kuna siku nilikuwa naomba asubuhi, nimelala chini, nikapewa huu mstari, nikalia sana karibu lisaa lizima. Mungu, kumbe muda wote ninafanya dhambi, ulikuwa umeshanibariki kwa baraka za rohoni katika ulimwengu wa roho, na ulinikusudia Mungu. Nikasema kumbe nilipokuwa nafanya dhambi fulani ulishanikusudia Mungu. Nilipokuwa nafanya hiki nilikuwa nakumbusha dhambi zangu, nalia nalia nalia, yani mpaka kuna kipindi nikafikiri kama vile nikaona mtu ananifunika na manyoya, nikatulia, moyo wangu ukatulia. Then I knew kwamba Mungu alinikusudia. Ni kama Paulo pia. Paulo alikuwa ni muuaji, ni mtu ambaye alikuwa ni msomi sana, lakini alikuwa ni muuaji, lakini Mungu alikumsudia. Alipokuja kujua kwenye Galatians akawa anasema nilitengwa tangu niko tumboni mwa mama yangu, lakini mtu ambaye alitengwa, lakini alikuwa anatenda dhambi, lakini Mungu alimkusudia kwa ajili ya uzima wa milele, na aliposikia Mungu naye alimpa moyo wa kuamini. Na tunaona hapa kinasema pia kwa ajili ya mataifa walipokusudia, waliposikia, na neno la Bwana likaenea katika nchi yote.
So mstari wa 51 na 52, I wrote something here kabla sijaenda huku mbele. Nikasema all too often rejection and opposition for the sake of the gospel make us want to give up. But like Paul and Barnabas responded with appropriate determination. Unasema hapa mstari wa 50 unasema, lakini Wayahudi wakati neno linaenea wakawachochea wanawake wataua wenye cheo na wakuu wa mji, wakawataharakisha watu waudhi Paulo na Barnaba, wakawatoa katika mipaka yao, nao wakakung'uta mavumbi, lakini wanafunzi walijawa na furaha. Nikawa nasema unajua, too often rejection and opposition makes us want to give up. Mara nyingi unakuta unapita kwenye opposition sana, lakini unaona wenzetu hawa hawaku give up, walijawa na furaha. Nikasema the happiness of a true Christian lies far beyond the reach of earthly disturbances and is not affected by the changes and chances to which mortal things are exposed. Nikakumbuka story, nikaandika hapa story ya Stefano. Nakumbuka Stefano in the midst of opposition alikuwa na amani sana, na Mungu akamfungulia utukufu wake, akamwona Yesu amekaa pembeni, wakampiga mawe. He went, but we know he went to be with the Lord. And this is what we are seeing here kabla tujaenda kule mwisho. Unaona kwamba waliwachochea watu, waliwachochea watu. And as I'm speaking now, napelekwa katika mstari wa 50 kwamba kwa nini tunaambiwa wanawake? Kwa nini wamesema wanawake? Kwa nini wakusema wanaume? Kwa nini wakati Yesu analisha watu 5,000 walisema wanaume na wanaume walilishwa 5,000? But why are they saying here wanawake? Meaning kwamba there's something, when Bible mentions something, ina maana lazima ukifanyie kazi uombe kufunuliwa. Kwa nini waliwachochea wanawake? Kwa sababu it is very easy to sway around wanawake. Makanisa mengi ukienda sehemu nyingi za mikutano, makanisa mengi, huduma nyingi zinazoinuliwa, majority Dar es Salaam ni mfano, wako wanawake wengi, kwa sababu sisi tunapokea rahisi sana imani. Na ndio maana wanasema wakawachochea wanawake wataua, ina maana wanawake ambao wanamjua Mungu wataua, wenye cheo na wakuu wa mji, ili tu waende wakavuruga ile imani. Anasema wakawataharakisha watu wawaudhi Paulo na Barnaba, wakawatoa katika mipaka yao. Kwa hiyo ni vizuri sana kulinda imani yetu sisi wanawake, kwa sababu tunaweza tukatumiwa na shetani, tunaweza tukatumiwa na Mungu pia, lakini Mungu anapenda kututumia zaidi, lakini shetani tukiachia tu kidogo nafasi, unakuta unajiingiza katika maugomvi ya dini, unakuta unajiingiza katika ugomvi za ministry na ministry, unakuta unajiingiza kusema watumishi wa Mungu kwa sababu tu ya jinsi ambavyo tumeumbwa. Jinsi ambavyo tumeumbwa sisi ni wapokea imani zaidi, sisi ni ambao tukiomba Mungu anapokea zaidi. Ndio maana Mungu alisema wako wapi wanawake waombolezaji, waniite mauti imepanda madirishani, ya kusema wanaume. Na ndio maana tumeitwa walinzi wa waume zetu, kusema I think Yeremia 31, nimeomba jambo jipya, mwanamke atamlinda mwanaume. Kwa nini mwanaume asimlinde? Ndio maana tumeitwa wasaidizi, na ndio maana wabeba imani ni sisi. Tuna vitu vingi sana ambavyo Mungu ametupa. Anasema uzao wa mwanamke utamponda. Unaona, Mungu anaongelea mwanamke zaidi kwa sababu kuna kitu ambacho tunacho sisi sana. Kwa hiyo Mungu atusaidie sana katika hilo. I think nimemaliza, nilikuwa nimesemeshwa leo asubuhi, nitaendelea kusoma hapa. Nikasema mstari wa 48 mpaka 49, mataifa waliposikia hayo wakafurahi, wakalitukuza neno la Bwana, nao waliokuwa wamekusudiwa uzima wa milele wakiamini neno la Bwana likaenea. Nikasema Mungu mchagua mwanadamu kwa ajili ya wokovu na si kinyume chake. Nikakoti pale Yohana 6:65 akasema, kwa sababu hiyo nimeambiwa ya kwamba hakuna mtu awezaye kuja kwangu isipokuwa amejaliwa na Baba yangu. Kwa kweli hakuna, hakuna isipokuwa, na ndio maana tunaambiwa kwamba wale waliokuwa wamekusudiwa, na sio mimi mlionichagua, bali mimi niliwachagua, nami nimewaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote mnaloomba Baba yangu awapekee. Ukishajua kwamba umechaguliwa, unakuwa na nafasi kubwa zaidi mbele ya Mungu. Mstari wa 50 ambao nimeusoma, labda nitasema tu vile ambavyo nilikuwa nimeviandika weeks ago, anaposema kwamba walikung'uta miguu yao. Nilisema Paulo alitumia mfano wa kung'uta vumbi miguu yake kutoka kwa Yesu na mitume wake 12. Utaona katika Mathayo 10:14 pale Yesu alipokuwa amewatuma katika First Commission kwamba waende wasichukue vitu, waende wakahubiri. Akasema nyumba itakayopokea mtaachia baraka, na nyumba itakayowakataa mkung'ute miguu. Na akasema kitu pale kwamba wale zile nyumba ambazo zitawakataa zitapata matatizo makubwa sana. Inabidi mkasome katika Mathayo 10 mtaona hiyo. Hapa anaposema mstari wa 51 kwamba nao wakakung'utia mavumbi miguu yao wakaenda Ikonio. Mara nyingi sana ukikung'uta miguu kuna vitu vinatokea. Kuna rafiki yangu ambaye siwezi kumtaja jina, alipata matatizo ya ndoa, mume alikuwa anamtesa sana, akapata kibali cha kuondoka nyumbani. Sasa wakati anaondoka siku hiyo mume wake alikuwa amesafiri kwenda Dodoma. Tulikuwa tunaongea kwenye simu, tunaomba, ananiambia Anna, I'm leaving. Akachukua tu nguo zake, wakati anataka kuondoka amepanda kwenye gari lake. Nikamwambia shuka, nimepata ufunuo, Mungu anasema kung'uta miguu.
Akashuka, tukashangaa tu, mimi nikasema nimeambiwa kung'uta miguu. Akakung'uta miguu, akaingia kwenye gari lake akaondoka. Na kweli alivyoondoka katika ile nyumba yake ya ndoa, the grace of God departed from that house. Mpaka leo ile nyumba ina ukame. Na rafiki yangu amesonga mbele, she's got good life, anaendelea vizuri tu, lakini ile grace aliyoingia nayo katika ndoa, kile kibali kiliondoka pale alipokung'uta miguu. Tulimshangaa sana, tulimshangaa sana Mungu. So nikasema, je, wahubiri wanapaswa kufanya hivyo leo? Maana katika tukio linalofuata katika Matendo 18:6 unaona kwamba alikung'uta nguo zake. Kwa hiyo watumishi huwa wanafanya hivyo. Kuna mahali alikung'uta miguu na huku tunaona katika 18 alikung'uta nguo zake. Tutakuja kuona baadaye. Kung'uta mavumbi ya miguu ni ishara ya kuachilia ghadhabu ya Mungu kwa wale wanaolikataa neno lake au wanaokataa his presence. Ndio maana unaona kwamba Ichabod inafuata. Hata kipindi kile wakati wa Samueli, I think mjukuu alipozaliwa paliitwa Ichabod. Wakati wa Eli, I think mtoto alipozaliwa, sanduku la Bwana lilivyoondoka, mtoto yule aliitwa Ichabod. Ichabod maana yake kwamba the grace of God has departed from that area, and that is the meaning of kukung'uta miguu, kwamba inaondoka ile covenant of God inaondoka mbele yako. Na pia tukisoma mstari wa 52 inasema kwamba lakini katikati ya yote hayo upinzani, wanafunzi walijaa furaha na Roho Mtakatifu. Tunaona hapa kwamba wivu juu ya hatua hii kuu ya Mungu imesababisha mtafaruku miongoni mwa watu wa kidini siku hizo. Wayahudi hawa walitaka kuwaondoa Paulo na Barnaba, kuwakimbiza nje ya mji, lakini tunaona kwamba watu walijaa furaha. Neno la Mungu linasema kwamba give thanks in all circumstances. Nimekuwa nikitoa ushuhuda hata hapa mara nyingi kwamba when my young brother, mdogo wangu wa mwisho alifia Marekani, nishaongea hapa mara mbili, Mungu aliniambia give thanks, it is my will, it is my will. So in the midst of miezi mitatu ya kusubiri kumzika mdogo wangu mpaka tunaenda kumzika katikati ya corona, tuenda kumzika Marekani, Mungu aliniambia nishukuru kwa kuwa hili ni jambo, ni neno langu. Sikuelewa, akatuma mtu akaniambia nishukuru katikati ya msiba mkubwa sana, yani nikaambiwa nishukuru, lakini baadaye sasa inakuja kutoka ripoti, then nikajua kwa nini Mungu anasema ripoti, kwa sababu angebaki akawa a vegetable, it would have been very hard for us to take care of a vegetable. Tuko cross Atlantic, mwingine yuko huku, mwingine yuko huku, ingekuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo mara nyingi kaa tupende kujua Mungu anasema nini. Kwa hiyo baada ya kujua nilipata amani na nikajazwa furaha ya Roho Mtakatifu, na actually nilimuona mpaka kwenye ndoto mdogo wangu akaniambia usinisumbue, nimepumzika. Nikacheka kwenye ndoto ile, ndoto ikapotea. I knew kwamba he's at peace kwa sababu I prayed about it. So wakati wote nimesema kujazwa na furaha ya Roho Mtakatifu. Wakati wote wanafunzi walipokuwa na wakati mbaya mahali fulani, Mungu alimwaga Roho Mtakatifu juu yao tena, na walijawa na furaha na nguvu ya kusonga mbele. Nikatoa mfano wa Yohana 20:19-21. Ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma, pale walipokuwapo wanafunzi, milango ilifungwa na hofu ya Wayahudi. Akaja Yesu akasimama katikati yake akawaambia, amani iwe kwenu. Unaona, walikuwa na hofu ya opposition ya Wayahudi. Yesu akasema peace be with you. Unaona, naye akiisha kusema hayo akawavuvia akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu. Na pia tunaona kwamba kujazwa Roho Mtakatifu wakaanza kusema kwa lugha iliyojaliwa kutamka, lakini katikati ya yote hayo Mungu alikuwa anatoka anawapa amani, wanapata amani, wanapata nguvu. Na kunasema anasema akawatia nguvu, wakasonga mbele kwa bidii na bidii na bidii. Kwa hiyo ni vizuri sana unapoona katikati ya hii kutafuta amani ya Mungu zaidi ili kuifanya kazi ya Mungu kwa bidii. Leo tumemaliza mapema leo. Hitimisho nisema Matendo 13 ni mfano wa huduma ya ujasiri na utiifu wa uongozi wa Roho Mtakatifu. Inatufundisha kuvumilia licha ya upinzani, kumtegemea Roho Mtakatifu katika nyanja zote za safari yetu ya imani. Nimeweka reference ya Yohana 16:33, duniani mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Na pia Zechariah 4:6 kwa wale ambao mnaijua, si kwa nguvu zangu, si kwa uwezo, bali ni kwa Roho wangu, asema Bwana wa majeshi. Na Matendo 13:52, basi wanafunzi walijazwa na furaha ya Roho Mtakatifu katikati ya yote. Basi naomba ni pause hapo. Naona kwamba we have ample time leo, labda moderator, with your permission we can do Q&A, maybe reflection ya chapter 13 kama kuna mtu ana maswali. Over to you moderator, mimi nimemaliza.
Amen. Ubarikiwe sana Wifiana. Na mimi nilikuwa nafikiria kama kuna mtu ana swali lolote maybe katika hizo pati mbili tulizozifanya before na hii pati ya tatu leo, labda kuna swali lolote tunaweza tukajaribu kuuliza tuone Mungu analisort out vipi. Karibu kama kuna mtu ana swali. Karibu Sister Kanana.
Bwana Yesu asifiwe. Sio swali, rather pointi hii ya sio nyongeza, naweza nikasema hivyo, ile pointi ya nani, kuna nini miguu anayosema Ana, Miguu.
Nyongeza.
Nilikuwa nataka tu tuende back kwenye ile point ya Mathayo 10, I think mstari wa 13, 14 pale. Nitasoma, unfortunately na Bible ya Kiingereza, lakini nitasoma. Inasema, "If the household is worthy, let that peace come upon it. But if it is not worthy, let your peace return to you." Mstari wa 14 anasema hivi, "And whoever will not receive you nor hear your words, when you depart from that house or city, shake off the dust from your feet." Issue ni kutokusikia lile neno, kwa sababu unaweza ukamwambia mtu neno la Mungu asisikie. Sasa baadaye inaanza kuwa sasa argument na fights ambazo hazihitajiki. Umeshamwelezea mtu hajasikia neno, hataki kulisikia. What you need to do ndo hii anasema Bwana Yesu. Haya ni maneno ya Bwana Yesu kwenye Mathayo 10, anasema you have to shake your dust na kuondoka pale mahala, ili msiendelee tena kuwa na argument, msiendelee tena, kwa sababu yule mtu ameshasikia. And then woe to us, mtu Mungu anaposema afu uka harden your heart. Hii ndio issue, tatizo kubwa watu tuna harden our heart, inafikia stage kwamba there's nothing you can tell that person kwamba ili neno linatoka kwa Mungu, atakuwa tu hakuelewi. Kwa hiyo it's best to shake your dust na kuondoka,
Amen.
to live in peace, na unaiacha. Mungu mwenyewe anajua jinsi gani ya kurekebisha watu, lakini wewe it's not your duty anymore. You've done your part, umeongea na yule mtu, umemwelezea neno, then they're not listening to you. For the sake of peace, unaona hapa anawaambia peace, for the sake of peace you have to live in this manner. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah. Amen. Nitasoma kwa Kiswahili, Sister Kanana, Mathayo 10:11 mpaka 14, anasema, na mji wowote au kijiji chochote mtakachoingia, tafuteni ni nani humo aliye mtu mwaminifu, mkae kwake hata mtakapotoka.
Asante.
Nanyi mkiingia katika hiyo nyumba isalimuni. Ndio hiyo peace be with you. Na nyumba ile ikistahili amani yenu na ifikilie, la kwamba haistahili amani yenu na iwarudie ninyi. Na mtu asipowakaribisha wala kuyasikiliza maneno yenu, mtokapo katika nyumba ile au mji ule, kung'uteni mavumbi ya miguu yenu. Mstari wa 15, amin nawaambia, itakuwa rahisi nchi ya Sodoma na Gomora kustahimili adhabu ya siku ya hukumu kuliko mji ule au nyumba ile ambayo itakataa kuyapokea maneno ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amina. Kuna swali jingine au nyongeza?
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amen.
Ya hapo hapo kwa kusema kumuteni miguu imeelezea vizuri, lakini hapo kwa kusema anayesikia asikie. Wengine neno la Mungu lilisema na sikumbuki limeandikwa wapi, sema mna masikio lakini hamsikii, mna macho lakini hamuoni. Sasa kama hapo Yesu alishahubiri sana, kama huu ulimwengu wa sasa hivi, na neno la Mungu bado linahubiriwa, lakini bado watu hawasikii, mpaka mnapewa mifano ya kukumuta mavumbi, mnakumutia mavumbi, unaona. Lakini anyway, tuendelee tu kumshukuru Mungu anyway. Tusikie neno, tusiende kwenye asiyesikia na mwenye masikio asisikie na mwenye macho asione. Tupewe macho ya kuona na masikio ya kusikia, na tutii ili tusikie na kuona. Amen.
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 Haleluya. Anasema dada Lea anasema ukisoma Ezekiel 36 na kutia tu moyo jinsi ambavyo Mungu wetu wa huruma.
Amen.
Ukisoma Ezekiel 36 kuanzia mstari wa 24, wakati unasoma nilikuwa na Mungu ananipeleka hapo.
Okay.
Nitasoma kuanzia mstari wa 24 nikutie moyo. Mungu anasema, maana nitawatoa kati ya mataifa, nami nitawakusanya na kuwatoa katika nchi zote na kuwarudisha katika nchi yenu wenyewe. Unasikia? Nami nitawanyunyizia maji safi, nanyi mtakuwa safi. Nitawatakaseni na uchafu wenu wote na vinyago vyenu wote. Nami nitawapa ninyi moyo mpya, nami nitatia roho mpya ndani yenu, nami nitatoa moyo wa jiwe uliomo ndani ya mwili wenu, nami nitawapa moyo wa nyama. Nitatia, nasema nami nitatia roho yangu ndani yenu na kuendesha katika sheria zangu, nanyi mtazishika na hukumu zangu. Unaona, na kuzitenda. Kwa hiyo Mungu ana uwezo wa kututoa katikati ya mataifa, katikati ya mioyo migumu. Na kuna sehemu anasema, huwa anauombaga sana, anasema I think katika Kumbukumbu 30 29 anasema nitautahiri moyo wako ili unipende. Ndicho Mungu anachokiongea. Kwa hiyo unaweza ukawa na moyo mgumu, lakini Mungu ameachilia neema, iko wazi, imefunuliwa. Lakini inasema neema ya Mungu imefunuliwa katika Tito, nayo inatutaka tukatae uovu. Kwa hiyo unapokataa uovu, Mungu anafanya kazi hiyo ya kufanya, anaondoa moyo wa jiwe, anaweka nyama. Anasema nitaliweka neno langu ndani yenu. Meaning akishaliweka anapanda ile mbegu ya kusikia. Na ndio maana ukisoma vitabu vya Paulo vyote, akienda kwa Efeso, kwa Wakorinto, nani, it's more so Efeso, utaona anasema nawaombea macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, nawaombea mlijue tumaini la mwito wenu jinsi ulivyo, na uombea ubora wa ukuu wa uwezo wako tuaminio. Ukisoma Efeso 1, Efeso 3, ni sala ambayo Mwakasege alitufundisha. Napenda sana kusikiliza mafundisho yake. Alimwombea ndugu yake alikuwa mbishi sana, alimwombea huyu mtu alibadilika sana. Kwa hiyo unapoona kwamba kuna mtu asikii, simama na Efeso 1 na Efeso 3, simama kila siku, sema ni maombi yangu kwa Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, mimi nimeishika, awajalie so and so macho ya roho ya hekima na mafunuo katika kumjua Kristo, macho ya mioyo yake yatiwe nuru, alijue tumaini la mwito wake jinsi ulivyo, na ubora wa ukuu wa uwezo wake tuaminio, ile nguvu iliyomfufua Kristo ikae ndani yake. Kwa hiyo unapokuwa unamtamkia, unaona Mungu anambadilisha yule mtu, anammold, kwa sababu hakuna linalomshinda Mungu. Nisema nikutie moyo mtumishi dada Lea.
Amen. Ubarikiwe sana mtumishi wa Mungu. Ya, kwa sababu wengine unawaambia hawasikii, hawasikii yani Mungu tu akusaidie ni wewe.
Amen.
Asante kwa kunipa moyo. Amen.
Kazi ya kubadilisha mtu sio ya kwako, ni ya Mungu. Kwa hiyo take it to the Lord in prayer. Wewe tu mpeleke pale madhabahuni, mtolee sadaka, mwachie pale madhabahuni. Mungu huyu ni wa kwako. Kama Isaka tumtolee, mpeleke kama sacrifice.
Amen.
Alafu Mungu mwambie ulisema, mkumbushe. Usiuangalie mti wa ulozi, angalia neno la Bwana.
Yeah.
Amen.
Amen. Amen. Amen. Ubarikiwe. Amen.
Amen. Moderator.
Asante dada Anna. Kweli unavyosema ni issue shake your feet, yani your dust, ni kwa sababu ya ile peace ya pale, lakini wewe kuendelea kuomba is key. Lazima tukazane, ndio upendo huo wenyewe ambao tunauongelea. Upendo ni kwa sababu hautaki mwingine aangamie. Unamwona mtu ana cross the road anataka kugongwa na gari, unataka kumtoa, huwezi kumwacha akaangamia. Unapiga kelele, toka toka, rudi rudi, yani ili aweze kukusikia. Lakini sasa point tunaoambiwa hapa ni yale maombi ambayo tunafanya at our private places, spaces. Tunaombea ndugu zetu, tunaombea wale watu ambao hawasikii, lakini at the same time usiende sasa ukaanza kugombana naye, ukaanza kumwambia sijui ni nini. Haya ndio tunaambiwa shake off the dust, we achana naye, nenda chukua, kwa sababu kuna mambo mengi Mungu ametupangia kufanya, and then you have to do those things. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah. Amen, mtumishi. Nakumbuka nimesema hapa mwanzoni, naomba nirudie tena. Nimesema kwamba unajua, nimesema when you want to tell others about Jesus, begin with your own group. Begin with your people, yani your circle. But if they reject it, nikasema don't stop telling others who will listen. Lakini ukisoma katika Warumi 10 mstari wa kwanza inasema, ndugu zangu, this was Paul now. Anasema ndugu zangu, nitakayo sana moyoni mwangu na dua yangu nimwombayo Mungu ni kwa ajili yao wale wa nini? Wayahudi, ili waokolewe. Even though alikunguta miguu, lakini it was his innermost prayer to God kwamba wao nao wamjue Mungu. Na ndio maana alikuwa kila akienda anasema ni maombi yangu kwa Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo awape moyo wa hekima na mafunuo katika kumjua yeye. Kila mahali alikuwa anasema awape moyo wa hekima na mafunuo katika kumjua yeye. Unaona, kwa sababu na yeye alilijua lile tumaini alipokuwa amemkubali yule Kristo. Na ndio maana nikasema even when you move to the Gentiles, when you move to others, do not forget to pray for your own, like Paul did in Romans 10:1. Unaweza ukawa una mume, unaweza ukawa una ndugu ambao wanakuambia mlokole gani feki, wewe kitu gani kitu gani, na ukakung'uta miguu ukaondoka, lakini don't stop praying for that person because it will be so much joyous. Natoa mfano wa mdogo wangu alivyokufa. Nilitoa sadaka kwa sisi tumezaliwa watano kwamba wote asiende mtu motoni. Mungu ilikuwa ni nilishikana mkono na Mungu yani katika madhabahu nikasema Mungu asiondoke. So when my brother died suddenly, na wakati anakufa zile 2 weeks before alikuwa anahangaika sana. Nikawa namwambia basi umpokee Kristo, yuko Marekani, yuko Tanzania, nenda basi kanisani, fanya hivi. Ananipigia tu analia analia, and I could not discern what we was telling me. Kumbe his soul was yearning yearning. Lakini baadaye Mungu akaniambia no, it is my will and I had peace. Unaona, kwa hiyo ni kitu ambacho kinauma sana unapoona kwamba ndugu yako anaondoka and you don't know where they are.
Oh, unajua kabisa kwamba ameondoka bila tumaini. Unajua even though unaenda mbinguni utaondoka, utakosa amani kama yule nani, kama yule tajiri na Lazarus. Mwingine alikuwa kwenye kifua cha Kristo, kifua cha Ibrahim, mwingine alikuwa ametenganishwa na a big trench. Lakini yuko kule kuzimu, anasema kwamba yuko kwenye the gates of Hades, anaambia basi Ibrahimu, tuma basi kwa ndugu zangu message ili wasio kaingia huku mimi nilipo. Imagine this soul iko kule inalia kwa ajili ya ndugu zake huko duniani. Ibrahim alimwambiaje? Kama hawatasikia mitume walioko huko, hata tukituma mtu kutoka huko watasikia. You remember that story. Kwa hiyo sisi tulioko hapa tusikatie tamaa ndugu zetu. Tusikate tamaa, mradi tumaini lipo, because ni furaha sana mbinguni mmoja akiokoka. Zaidi sana Mungu inathamani sana, Biblia inasema inathamani sana mauti ya wacha Mungu wake. Nilikuwa naongea na dada Viki alivyofia, nikasema Mungu anasema inathamani sana mauti ya wacha Mungu wake. Why? Because ni sherehe mbinguni. Mbingu inakuwa ina gain, na huku duniani tunabaki na lesson na kwamba sisi tumfuate yule alipoenda. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina, amina. Basi kabla ya kufunga, kama bado kuna mtu ana kitu kingine, inaweza ikawa sio kwenye hiyo swala, labda kuna swali jingine au nyongeza nyingine.
Bwana Yesu asifiwe.
Karibu. Amina.
Amen.
Amen. Ila nilimsikia ni dada Ana aliyesema kwamba kuna watu wengine ambao wamewekewa kwamba hawataokoka. Nimeisoma sehemu. Kwa hiyo sasa ni dada Ana ulisema au ni nani? Nimekuta nafikiri katikati.
Hiyo hapo kwenye mstari wa 40, Matendo 13:48 49 inasema, mataifa waliposikia hayo wakafurahi, wakalitukuza neno la Bwana, nao waliokuwa wamekusudiwa uzima wa milele wakiamini.
Oh. Amen, amen. Yeah, ndio hicho kitu ambacho nafikiri huwa saa nyingine mi wanapenda yani, well, napenda sana hiyo kama yani kuambia watu kuhusu habari za Yesu.
Yes.
Of course nilimeokoka, lakini napenda yani kama kuna mtu ambaye nikiona huyu labda yani I have to tell her about Jesus. Lakini saa nyingine toka nimeujua huo mstari wa kwamba kuna wengine ambao Mungu kawaandikia kabisa huyu hapana. But how would you know this is not the person to be saved? Ingawa ndio tumeambiwa kwamba twende wewe utapanda mbegu, atakaenda kukuza ni mtu mwingine. Unaweza ukajua mtu gani ambaye anatakiwa hayuko kwenye hiyo line ya kuokoka. Or did you get my question?
I did indeed. I did. I did. I would say the person to confirm that is the Holy Spirit, because that's his job, the Holy Spirit. Yesu alipokuwa anaondoka alisema sitawaacha yatima, nitawaacha na Roho Mtakatifu. I think if you read John 14:15, anasema kwamba na huyo Roho Mtakatifu msaidizi wenu atawapa habari yote ambayo anaisikia kwa Mungu. It will not be his own words, but what he will get from the, anasema from the Father himself. Kwa hiyo when you are with the Holy Spirit, anasema Roho mwenyewe hushuhudia. And there's also a word, Sister Martha, that says kwamba Roho, anasema Roho Mtakatifu anajua, anasema anayajua mapenzi ya Mungu.
Yeah.
He knows the heart of God. So when we have the Holy Spirit who knows the heart of God, he will tell you.
Okay, sawa. Kwa sababu nafikiri nimeshamsikia hata Selma anasema kabisa kuna mtu mwingine anaenda kumuombea, Holy Spirit anamwambia huyu, don't even waste your time.
Yes.
Oh yeah, basi nimeshukuru kwa hicho.
Now, there's also a word I'm looking for it, inabidi utafute, ilikuwa inaongelea kuhusu Judas Iscariot. Judas Iscariot kwamba alizaliwa kwa ajili ya hiyo. He was born for that, and he was born for that, mwana wa upotevu or something. I think iko mahali kwamba alikuwa amezaliwa kwa ajili ya kusudi hilo, na he was destined to go to hell. He was destined. It's scary, but that's God. We can't question him.
Amen, nashukuru kwa hicho.
Amen.
Kitu cha kuongezea pale po, nataka niongezee tu, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kitu cha kuongezea pale ndio Roho Mtakatifu anaongea na sisi kuhusiana na baadhi ya mambo ambayo anataka tuombee kwa ajili ya watu, na ni kweli unafikia kuna wakati unamwombea mtu unaona kabisa the peace has gone, yani ile ya kuombea haina haja, unaona kama you don't need to do anymore, you've done what you could do. But the most important thing na ambacho mimi nachosema ni lazima tuombe.
Regardless, yani lazima uombe mpaka ufikie stage ya kwamba they now unaambiwa let it go.
Mm. Yeah.
Amen.
Amen. Mi nitashuhudia tu kwa nafikiri I've already said about it. Mi babangu, baba alikuwa very stubborn, mkorofi. Kwa hiyo yani kila wakati nilikuwa nikipiga simu na hakikisha namuongoza sala ya toba. Lakini akakwambia bwana, umeshaniongoza juzi, sitaki sali vingine. Kwa hiyo nikawa naendelea hivyo hivyo, tunasali, lakini nikiona hapa ngoja tena nimuongoze sala ya toba. Siku nyingine alikuwa anakataa anakataa, lakini kitu ambacho kimenipa hope ile siku kabla hajafariki, yani tulimuongoza sala ya toba na akatubu, yani ilinipa amani kupita kiasi, nikajua kwamba dad has really gone to heaven. Lakini ile dakika ya mwisho aliokoka. Yeah. Kwa hiyo yani it's really nice knowing kwamba yani mtu unayempenda has gone to Christ. Ingawa watu wengine ambao wanamjua watasema yani yule baba sijui sasa hivi yuko wapi, lakini we know and we have peace, he went to Christ.
Amen.
Yeah.
Basi naona muda umekaribia kuisha na watu ndo wamepata point. Karibu dada Modesta, alafu utakuja dada Ima. Naona umejimute dada Modesta. Ah, Ima naomba uendelee.
Na samahani, mi quickly tu, yani mi hope yangu waga ni ule mstari unaosema kwamba yani sio desire ya Mungu kwamba mtu yoyote aperish, ila kila mtu a reach repentance. Kwa hiyo mimi that's the only nani inaonipaga hope kwa people ambao wanahitaji wokovu. Sasa sijui mnasemaje wapenda kuhusiana na hiyo neno la Mungu.
Okay. Naona dada Modesta alikuwa amemanage kujiunmute. Kwa unachosema hicho Ima, mimi nitaongezea hapo kwa haraka. Dada Modesta, baki hivyo hivyo sasa hivi unaongea. Kwa haraka ni kwamba kama ulivyosema ni kweli. Ndio maana Yohana 3 mstari wa 16 anasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanawe pekee ili kila mtu amwaminie. Kwa hiyo alimtoa kwa ajili ya ulimwengu, lakini condition ni kila anayemwamini. Kwa hiyo kuna wengine ambao we might tell them they choose not to believe, na hiyo sasa inakuwa sio kazi kwetu kuwaforce wao kubelieve. Na ndio maana ukija kusoma kwenye sehemu nyingine, pana sehemu ambayo huwa inasema kwamba Bwana awajua walio wake. Anawajuaje? Kwa sababu yeye anachunguza mioyo. Yeye anasema, kuna mstari unasema pia kwenye Biblia kwamba huchunguza mioyo na viuno. Kwa hiyo ikiwa na maana anatujua kabisa kwamba anaweza akajua kwamba huyu nimemuumba hivi, lakini kila anachokisikia moyoni mwake anawaza tofauti. Umeona? Kwa hiyo Mungu ndio anakuwa anajua, lakini sisi kama kazi yetu tunayotakiwa ni enendeni ulimwenguni kote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Anayeamini atapona, asiyeamini basi. Kwa hiyo ndio hii. Karibu dada Modesta.
Yes.
Yeah.
Yes, kama dada Modesta, I think kuna mstari unasema kwenye Waebrania 3:15 anasema kwamba today if you hear his voice, do not harden your heart as in the rebellion.
Kuna mstari wa Petro,
Unaona, do not. If you harden your heart, you will go. You will go kabisa. Na ndio maana Kristo alikuja katika hiyo. Kwa hiyo issue ni kwamba yani Mungu ameachilia kila kitu, anasema nitautoa huo moyo, nitakuwekea moyo wangu. But you need to hear, you need to believe ili ile kitu iweze kumanifest. Remember story ya mwivi mtini na yule mwenzie pale.
Amen. Karibu dada Modesta.
Kuna mstari katika Petro wa pili sura ya 3 mstari wa 9 unasema, Bwana akawii kutimiza ahadi yake kama wengine wanavyodhani anakawia, bali huwavumilia, maana hapendi mtu yoyote apotee.
Yes.
Mungu hapendi mtu hata mmoja apotee, anataka wote waifikie toba. Amesema bali wote wafikie toba.
Amen.
Kwa hiyo kazi yetu ni kuhubiri Injili kwa mataifa yote kama ulivyosema hapo kwanza. Kwa hiyo tunawaachia yeye, Mungu atawafikishia toba na wataokoka. Asante.
Amen.
Amen.
Asifiwe sana.
Absolutely, absolutely. Bwana hakawii kuitimiza ahadi yake kama anavyosema, na hapendi mtu yoyote apotee, lakini utakapoisikia sauti yake usiwe ufanye ugumu moyo wako, na atasubiri mpaka a certain time. Na sasa hivi Kristo karibu anakuja, yani dalili zote zipo, anakuja, lakini bado tuna harden our hearts. Tutasema nini hapo mwishoni?
Mungu atusaidie.
Yeah. Kristo anakuja karibu sana, na ndio maana hata tunapokuwa tunaongea hapa, wale ambao hawajaokoka ni vizuri tu wakasema kama mimi bado sijampokea, waongozwe na viongozi sala ya toba. Hata kama tumerudi nyuma, ni vizuri kusema tu, kwa sababu anakuja na atakuja kama mwivi. Kumbuka stori ya wale wanawali 10, watano walikuwa na chupa zao zina mafuta, watano chupa zao hazikuwa na mafuta, kwa sababu walikuwa wanasubiri kwamba Bwana akawii kuitimiza ahadi yake. Kwa hiyo wanajua Bwana ameahirisha. Wenzao wanaendelea, chupa zinajaa mafuta, wenyewe wakatoka, Bwana anagonga, bwana harusi, wakaenda kwenda kununua mafuta, wanakuja milango imefungwa. Kristo is coming, is coming today, is coming now. Unapoisikia sauti yake usifanye migumu moyo wako, kwa sababu anasema hakawii kuitimiza ahadi yake. No, he is coming. Na hatujui kama atatukuta sisi tuko hai au tutakutana mawinguni au tutakutana tunafufuliwa makaburini. Kwa hiyo wokovu ni sasa, sio kesho. Tusisubiri kwamba Bwana hakawii kuitimiza ahadi yake, na ndio maana ni lazima kila siku kutafuta neema yake, lazima kila siku kuombea watu, lazima kila siku kusema, ili chupa zetu za mafuta ziwe zimejaa mafuta, atakaposhuka atukute nguo zetu safi na tuko tayari kumpokea, aidha ni mawinguni au kufufuliwa tukibadilishwa miwili kutoka makaburini. Parapanda inapolia tuisikie sauti, unyakuo wa kwanza. Tusisubiri unyakuo wa pili. Unyakuo wa pili una adhabu kali sana ambayo sijui kama wengi watastahimili. Biblia inasema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen. Basi naamini hili neno limekuja kwetu kwa makusudi na Mungu anajua kwa nini. Na ni kweli ni mbaya na ni ngumu zaidi kwetu sisi ambao tumesikia maneno kama hivi, alafu ikatokea tukaweka mioyo kuwa migumu au tukachukulia poa. Unajua, mara nyingi kwa sisi ambao ni Wakristo, mara nyingine vitu vingine tunaviona tu kama ni neno tu Bwana limekuja na yenyewe limepita, maisha yanaendelea. Lakini tuendelee kujitafakari hata tutakapokuwa tumemaliza kipindi hiki, tuendelee kujitafakari na kuendelea kumwomba Mungu zaidi tukiwa alert all the time, kwamba tuendelee kuyatenda yaliyo mapenzi ya Mungu. Basi nitaomba ni muombe nani anajisikia kufunga leo, kumshukuru Mungu kwa ajili ya neno na kufunga.